Amu TV, the stories behind the scenes.
الله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين. أما بعد، يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أيها المسلمون، إن من أعظم نعم الله على الإنسان نعمة الصحة، وقد قال النبي صلى الله عليه وسلم: نعمتان مغبون فيهما كثير من الناس، الصحة والفراغ. فالإنسان قد يمتلك المال والمكان، ولكنه لا يستطيع الانتفاع بها إذا فقد الصحة. عباد الله، إن الإسلام دين يوازن بين الروح والجسم والجسد، فلم يأمرنا بالعبادة فقط، بل أرشدنا إلى حفظ أجسادنا. فقال النبي صلى الله عليه وسلم: إن لجسدك عليك حقا. فالجسد له حق في الراحة، وله حق في الغذاء النافع، وله الحق في الحركة والنشاط. ومن الأمور التي تهدد صحة الإنسان السمنة وزيادة الوزن، فقد أصبحت سببا في انتشار أمراض كثيرة، منها أمراض القلب والسكر والضغط وضغط الدم. وقد قال الله تعالى: وكلوا واشربوا ولا تسرفوا إن الله لا يحب المسرفين. وفقني الله وإياكم لما يحبه ويرضاه، وأستغفر الله العظيم لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم وهو البر الكريم. Juma lililopita mada yetu ilikuwa ni kuzungumzia neema katika neema kubwa ambazo Mwenyezi Mungu amemhusu binadamu peke yake katika hayawani wengine, ambayo ni neema ya akili. Tukazungumzia neema ya akili na tukaeleza kwamba akili kutokana na bongo, na bongo ni kiungo kama kiungo kingine chochote, huweza kikawa yani kikapata maradhi, na bongo likipata maradhi akili huwa haiko sawa. Na leo insha Allahu taala tutazungumzia neema nyingine ambazo katika neema kubwa na sisi hatuzitia akilini mpaka tunapozikosa. Tunapozikosa huwa tuko tayari kuondoa kila kitu tuipate neema ile, lakini ya wapi? Mai yakitawanyika hayazoleki. Hii ni neema ya siha, neema ya mtu kuwa na afya. Ni neema kubwa kabisa mtu kuwa na afya, na huwezi kuitambua umuhimu wa neema hii mpaka uikosapo wewe ama umuonapo mwendo aloikosa neema kama hiyo. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alituambia neematani maghbunun fihima kathirun minan nas, asihhatu wal faragh. Kuna neema mbili katika neema ambazo Mungu amewapa waja wake, maghbunun fihima kathiru minan nas, watu wengi huhadaika katika neema hizo, huhadaika yani hawazithamini mpaka wazikosapo. Nayo ya kwanza asiha, ni kuwa na afia, siha mzuri, wal faragh, na la pili ni kwamba mtu ana faragh, Ana wakati, hana mambo ya kumshughulisha, kumpeka mbio kuna huku, una muda lao atautumia muda ule kwa kufanya mambo ya manufaa kwake yeye mwenyewe, ikiwa kuongeza maarifa, ikiwa ni kufanya lingine lolote aweza kufanya, lakini hathamini wakati ule hana mashughuli, hatia akilini, hajali kamwe. Lakini baada ya hoko, kama naliyua ujanani mwangu nangalifanya kadha paka kafanya kadha, lakini wakati ule ukuwa nao wakati hukuuthamini, umeweza kukupita, sasa ndio umekuwa huyuta ya wapi tena imezie. Kwa hivyo hizi ni neema mbili katika neema ambazo nataka tutanabahi mapema wakati tunazo, tuzitunge, tuzitumie kwa ile namna ambayo yatakikana kuzitumia kisawasawa, asihatu wal faragh. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi yake nyingine alimwambia sahaba mmoja ambao ni ndefu, mitaikata neno la mwisho tu, alimwambia wa inna lijasadika alaika haq, kiwiliwili chako, mwili wako una haki yulako, upe haki yake. Haki ya mwili ni nini kwa mwenye mwili? Haki yake arraha, moya wapo upumzishe mwili. Hata magari, zombo za mitambo zote upumzika, zote upumzika, uhitaji kupumzika. Na ukishindana mara utaona imekuwa tandiani, hutaki kuipa muda wa kupumzika. Lakini wewe binadamu pia ni lazima upumzike, ni moja katika haki zako, haki za mwili wako raha. Si kwamba saa 24 wewe saa zote kwenye raha kuipumzisha. Uko wakati wa kwenda mbio na kuhangaika, na uko wakati wa dharura mwili wako upumzike. Hilo la kwanza. Wa haqul ghidhaa an-nafi, haki ya pili ambao ziwili zetu za hitaji ili ziweze nazo kutufanyia kazi tunaotaka tufanyiwe na ule mwili ni haki ya alghidhau annafi, haki ya mlo, chakula ambacho chenye manufaa. Si haki tu ya kushindikiza ya kuyaza matumbo, hapana. Chakula chenye manufaa, chakula ambacho mwili wahitajia, na ukikikosa chakula kile hautoweza kutekeleza majukumu yake kama ambayo yatakikana. Na haki ya tatu wa haqul haraka wa nishat, haki ya kutaharak na kuwa na nishat, yani movement. Wewe si jiwe, usituame tu kama mai ya mtungini, lazima uwe na wakati wa kutaharak. Na hili ndio jambo ambalo kwa wakati wetu huu tulionao latuumiza mno, latuumiza mno sana, bila watu kutambua. Haki ya kutaharak ni haki dharura, kama ambao mwili wako wahitaji ule, wahitaji upumzike, wahitaji pia mwili wako upe utaharakishe, ukitaharakishe kiwiliwili chako. Na moya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika haki ambazo aloziweka kwa lazima, alituambia waja'alna naumakum subata. Katika kuumba kwake alituambia Mwenyezi Mungu, nimejalia, nimefanya kwa mipango yake na kwa ujuzi wake kwamba huku kulala kwenu subata ni kipindi cha kuipumzisha, yani kwa dharu, kwa lazima upumzike. Ndio maana kukawekwa kulala, upumzike. Na kulala si kupumzisha mwili tu, kama punda amechoka basi kwamba anapumzika sasa, asubuhi tamtweka tena. Kuna zitu muhimu zatakazipumzike. Moya wapo mbongo lako, bongo ufanya kazi kutwaa katika ile kazi ufanye yataka ipate muda lirakibike, lirakibishe. Kuna mambo yametokea, kuna wakati wa kulala sasa ndio wakati mzuri wa mtu ile bongo. Kuna sehemu mbili, kuna memory ya muda mfupi, temporary memory, na kuna permanent memory katika bongo. Wakati ukilala sasa, yale uliyoyapata na maarifa uliyoyapata siku ile hutolewa kwenye temporary memory yakaenda kwenye permanent memory, yakaingia kwenye sehemu ambayo yatabakia hata baada ya miaka mingapi waweza kukumbuka. Hayo kazi hufanywa na bongo wakati umelala, haiwezi kufanya wakati ukiwa hukulala. Kwa hivyo kulala ni moja katika haki ambazo binadamu kiwiliwili chake chahitaji. Tena kulala kwenyewe ni kulala kwa muda ambao uhitajio. Al aqali average, wastani, mtu mzima haitakikani akose muda wa saa 8 za kulala. Watu na masaa 8, mimi sikubali na masaa 8, muda wa saa 8.
Alale muda 8, 7, baina ya hapo 7 ala aqali 8 ndiyo kawaida alale, ili ndio mwili wake uweze kuwa katika hali ya sasa. Mwangalie mtu ambao hakulala usiku mmoja tu, si kwamba kila siku alali, usiku mmoja tu hakulala. Umwangalie asubuhi akiamka, akiwa amelala saa 9 10, akiamka asubuhi huwa hali gani? Mtu ambao si muyavu huwa ni muyavu, si mkali huwa ni mkali, si mzivu huwa ni mzivu. Yote yale kwa kuwa hakuupa mwili haki yake ya kupumzika kwa kulala usiku mmoja tu. Kefa mtu ambao ni ada yake kutolala takriban siku zote, bila shaka atakuwa na punguani kubwa. Mengi ambayo ataka ayatekeleze, ayafanye, hatoyaweza kwa sababu mwili wahitaji kupumzishwa, na moja katika kupumzisha mwili ni kulala. Wajaalna naumakum subata, kwa hikma yake Mwenyezi Mungu alijalia kule kulala kwetu si kuinyosha tu basi ukaona kupumua. Kuna kazi kadha wa kadha ambazo hufanyika ndani ya mwili, we huoni zitu zako za ndani zina mambo atakayoakibike. Mwenyezi Mungu amepanga mwenyewe namna ya marekebisho atafanyika iye. Kwa hivyo hilo ni moya. Kutokana na haya maisha yetu ya sasa tunayoishi, tumekuwa tuna tatizo la ulimwengu mzima, lakini kuna nchi maalum zaongoza katika tatizo hilo, tatizo la uzito wa ziada na tatizo la kuanda. Matatizo mawili haya ni tofauti. Uzito wa ziada, kila mtu kulingana na urefu wake atakikana awe na kilo maalum. Kwa mfano, mtu ambao urefu wake ni sentimita 170 sentimita urefu wake, hatakikani awe na kilo zaidi ya 72. Akitia ya ziada amezee kuwa na uzito wa ziada, bado hayaingia kwenye kuanda. Kule kuwa na uzito wa ziada ni matatizo. Kilo moja ya mwili wako ikiongezeka, haya maondo yako huhesabiwa utakuwa kilo 4 zaidi. Kilo moja ukiongeza kwenye uzito wa kiwiliwili chako, maondo hutukua kilo 4 kwa hesabu za madaktari, si haielewi mimi, lakini ndio sio watu wao. Ukiongeza kwenye mwili wako kilo moja ya uzito, haya maondo yako haya ndio pale unapomara mtu amekuwa kulia na ya. Ndio maana utakuta zamani sisi tulipokuwa ni watoto, ni nadira kumwona mtu swali kwa kuketi, nadira utokea watu miaka 80 zaidi ya 80 walikiswali kama kawaida kwa kusimama. Yeo imekuwa ukihesabu pengine robo ya wale waliko msikitini wahitaji ziti. Kwa sababu gani? Kwa sababu wana uzito wa ziada, ziwiliwili zao haziwezi tena kuangata. Obesity, ile mwando kuanda, ni tatizo kubwa ambalo lakabili ulimwengu kwa sasa, kubwa kabisa. Na ni ajabu kwamba, ama si ajabu, ndo namna mambo yaliyo, zile nchi zenye utajiri, kwa mfano Amerika Kaskazini, Australia, nchi za Gulf hizi zenye mafuta, ndiyo kwenye tatizo kubwa la watu walio wenye obesity, yani mwando usiokuwa wa kawaida, ambapo yakadiriwa katika 2022 ulimwenguni kote kuna miliar watu ambao wana tatizo la obesity. Miliar ni milioni 1000. Hii ni 2022 miliar. Wengi wao wako Amerika, wako Australia, wako katika nchi za Khalij na sehemu ya Afrika Kaskazini. Na tatizo hili la obesity ni tatizo kubwa sana, huzalisha maradhi sugu makubwa ambayo huhangaisha wanadamu, maradhi ya moyo na mfumo wa damu kwa jumla huathirika kwa sababu ya kuwa na mwili wa ziada, yani uzito wa kupita kiasi. Mambo ya presha, sukari, yote hayo moyo, mwili unapozidi uzito wa kupita kiasi ukawa kwenye obesity, neno hamkula obesity, yani kuwa na uzito usiokuwa wa kawaida, basi huwa haya ndio uzito ndio uchangia mtu kupata matatizo hayo, presha, moyo, sukari, zote yote haya matatu ni katika maradhi sugu ya hangaishao wanadamu. Sisi tulipokuwa vijana walikisikia wazee wetu wakinena sukari ni maradhi ya matajiri.
Walikuwa hatufahamu, mimi kwa sifahamu manake nini, lakini sasa yao nimejua kwa nini watu wazima likinena sukari maradhi ya matajiri, kwa sababu ya mtindo wao wa maisha, lifestyle yao, za kula walizokuwa wakizila, ambao mtu wa kawaida maskini alikuwa hawezi kuzipata, namna ya kuishi kwao, mtu kutoa hata keti kitini pale na tumbo lake lipapasa, hana kikoma usiku apande yuko ende kalale, asubuhi ainuke aketi tena, namna hiyo. Ile lifestyle yao ndio ikawapekea watu wanene sukari ni maradhi ya matajiri, maanake hawana haraka. Wasiokuwa wao lazima wataharaka, lazima mtu aende kondeni, ende shamba, ende pwani, kakave, kaangate mizigo. Ndio maisha yetu yaliyokuwa. Sasa hakuna mambo keti maofisi. Sasa yao maisha, mtindo wa maisha tuishio sisi watu wa kawaida umekuwa ni ule mtindo wa maisha waliokiishi watu waliokiambiwa wana na chao, mtu na chake, matajiri yani. Hakuna haraka. Wewe utaketi kutwaa pale mezani, kisha ukitoka uende zako hapo, uende nyumbani, nyumbani ukiingia uitue kochini, ni kuangalia televisheni na kuangalia simu zile, simu dasa, ungie hapa, ukitoka pale ukiingia, basi haraka, hakuna haraka. Ndio peke yao haya matatizo ya kuwa na kitu ankuliwa obesity. Na watu wengine sisi huhadaika, mtu huona madam yeye asubuhi mapema fanya mazoezi tosha, mimi hufanya mazoezi kila siku sawa nusu mathalan tosha. Haitoshi. Ukimaliza sawa nusu utaenda kuketi masaa 10 uketizie tu. Lazima kila baada ya muda utaharaka, hata kama ni dakika 5. Tenga kazi mbali mesomani ni yao mara moja, toka pale pale tu, zunguka zunguka. Lakini kuketi tu umemtuama kama maji kikombeni, si hailingani na afya. Lazima binadamu ameumbwa kutaharaka. Wewe angalia wakati mbeu zako zilipotoka kwa babako, zile mbeu zenye zifuatana nazo na manii za kwenda kuumbwa wewe, zalitoka mbio fukuzana. Angalia kwenye video utaona wakionyesha mbio andikana, ule asikiliao mbee ndio atiao mimba. Toka hapo kutoka henda mbio, hakuna kutoka kwa kutambaa tambaa. Kwa hiyo binadamu lazima awe na mazoea ya kutaharaka. Sababu za pekee yao obesity zaidi, yani kuwa na uzito wa ziada, uzito wa maradhi, kuwanda kupita kiasi. Moja wapo ni alifratu fi sukariyat, kula zitu za tamtamu ziada, zitu za tamtamu mara mara kwa mara. Wewe ni na wengine hawana ada ya kula wakati ngaa asubuhi tu mpaka mtana, kila baada ya muda yeye huakiakia kama kijuni, saa zote huakiakia, akipata kile kipita hapa kuna hiki, haya hapa kitu cha ngano, hapa kingine, hutililia tu kama ambao ushona kizigo, ashona kizigo hamalizi waoshe mia mikononi, hutililia tu kutwa. Kwa hivyo kula zitu za mtamu kwa sana kupita zaidi ni kitu ambacho hupekea watu kuwa na uzito wa ziada. Lingine ni qillatul haraka, uchache wa kutaharaka. Yani mtu saa nyingi yeye akihesabu ile kutwa yake, saa alotaharaka hazitimu dakika kadhaa, muda mwingi alikuwa uketizie uituzie, talala, kiamka, taketi, namna hiyo hiyo. Qillatul haraka ni moya katika hiyo. La tatu ni ada ya ulaji. Sisi hula za kula za thamani kubwa, lakini si za kula za afya ambao mwili wahitajia. Kula za kula za gharama kweli, za kula za gharama, lakini sizo za kula ambazo mwili wetu wahitajia ili ufanye zile kazi zake kisawasawa. Na lane ni qillatu naumi, ikiwa hulali kisawasawa ni moya katika mambo peke yao kuwa na obesity, mwili wa ziada. Moya katika sababu hizo ni kula, mtu kwamba halali muda ambao utashangaa kulala huwa hakuna haraka yote, mboni ukikosa kulala uzidi uzito. Ni mipango ya Mwenyezi Mungu aliyoipanga Subhanahu wa Ta'ala. Tutilie akilini, Mwenyezi Mungu alituambia wakulu washrabu wala tusrifu inna Allaha la yuhibbul musrifin. Kulani ruhusa, washrabu munwe zile za kufaa kunwewa na za kuliwa, lakini wala tusrifu, msipitishe kiasi cha ile haja ambayo ziwiliwili zenu zahitajia. Watu tofautiana haja yao ya chakula kulingana na shughuli zao wanazofanya. Watu wa dharubu, kazi mzito mzito, kazi za kutaharaki sana, wahitajia wale ziada, kile chakula ambacho ni kizuri wale ziada, maanake mwili wao wahitajia kawi ya ziada Kushughulika na yale mashughuli yao. Wengine hawana haraka yote, si sawa wale kitu cha maana kile ukizidisha hubakia, utatoka cha kutoka, lakini ziko zibakia, ndio pale mara utaona umeshfura kitumbo, mashati haikutoshi tena, zifungo ukakawana nazo kuzitia na namna hiyo. Na Mtume sama alituambia nahnu qaumun la nashba, tumeeleza kwamba sisi, yani akisema akina sisi akusudia Waislamu, mpango wetu wa maisha, nahnu qaumun, sisi ni watu ambao la nakul hatta najua, hatuli mpaka wakati tumeshikwa na njaa, na tulapo wa idha akalna la nashba, na tulapo hatuzimbizwi. Usile mpaka ukawahitajia kreni sasa ya kukuinua. Mwenyezi Mungu atuwafikia. Aqulu hadha wa astaghfirullah alazim li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wal barrul karim.
Amu TV, the stories behind the scenes.